Yes, mtazamaji wa Habari Mpya, kuna jambo ambalo limetokea na lina kiki sana kwenye mitandao ya kijamii likimuhusu Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, ambaye alikuwa ni mzazi mwenzake na Diamond, na wamefanikiwa kuzaa watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Sasa Diamond kuna video ambayo aliposti siku chache zilizopita kwenye akaunti yake ya Instagram ikionyesha show yake ambayo inaluka kwenye Netflix inayofahamika kwa jina la Young Africans. Katika show hiyo kuna kipande ambacho kimemuonesha Diamond Platnumz akikisi na mrembo kutoka nchini Ghana ambaye anaitwa Fantana. Lakini baada ya video hiyo kuna maneno pia ambayo Diamond ilionekana akiyasema. Sasa kipande hicho kimemuudhi vibaya sana Zari the Boss Lady, mzazi mwenzake na Diamond, jambo ambalo limepelekea yeye kuandika ujumbe mrefu sana na kumtolea povu Diamond ambaye ni mzazi mwenzie. Sasa kwa ufupi tu nikusomee kile ambacho Zari the Boss Lady ameandika. Of course kimeandikwa kwa Kiingereza lakini tumekifanyia translation, so hapa nitakusomea kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewana zaidi. Zari the Boss Lady anasema, nina heshima kubwa sana kwako kama baba wa watoto wangu na hakuna kinachoweza kuja kati yetu. Kama kungekuwa na nafasi ya kurudi, ungekuja ukikimbia mbio. Inakuwaje unakaa na malaya, watu wa kupita tu kwenye maisha yako mkinijadili? Inaniacha na mshangao. Kwamba Zari anashangaa sana Diamond kukaa na Fantana na kisha wakajadili kumhusu Zari, na ndio maana ameandika kitu hicho. Lakini Zari anaongeza kwa kuandika, anasema unaweza kutembea na yoyote utakaye bila kunihusisha mimi kama chambo. Sitaki, siko observed na wewe. Ukweli ni kinyume chake kwamba wewe ndio uko observed na mimi. Inaonekana umeshindwa kupata wa kushika nafasi, na ndio maana utakuja ukikimbia mbio kama chita siku nikikuita. Diamond anapigwa dongo hapo na Zari kwamba yeye ndiye ameshindwa kumove on katika mahusiano mengine mara baada ya mahusiano yake yeye na Zari kuvunjika. Lakini pia Zari anaongeza kwa kuandika, anasema ninakuwa tu muungwana kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya watoto. Watoto hawa wana Google vitu vingi, vipo ninavyoweza kuviongelea na vingine nashindwa. Una show yote ambayo haipo script na ukadanganya kuhusu mimi unavyoongea, jinsi mimi ninavyokutaka, lakini pia wewe na watoto. Anasema jinsi nilivyokuwa observed na wewe, jambo ambalo Zari anapinga kwamba yeye hayupo observed na Diamond wala hamuhitaji. Lakini katika hali ya kushangaza Diamond ameenda kwenye show na kumuongelea Zari, jambo ambalo ni kinyume na Zari anapinga. Zari anaongeza kwa kuandika, anasema yaani wewe ni nani kwangu? Mimi ni Zari the Boss Lady. Kwa kuwa observed utakuwa kwenye maisha yangu milele, sababu ya watoto, sio jinsi ambavyo nimekuwa nikikutambulisha. Umefutiliwa mbali na tayari upo cancelled, na kama hautaki iache mahakama iamue. Zari anakiri kwamba yeye atakuwa observed na Diamond, lakini ni katika masuala ya kulea familia, kwa sababu ni watu ambao tayari wamepata watoto pamoja, lakini sio katika mambo ya mahusiano. Na kama Diamond hataki hilo, basi Zari yupo tayari kwenda mahakamani na kupeleka kesi hiyo ili mahakama iamue nini cha kufanya. Anaongeza kwa kuandika, anasema sikuhitaji wewe, ninaweza kuishi bila wewe, nina maisha yangu. Mara ya mwisho na kuangalia Afrika Mashariki ilikuwa haikujui hadi pale nilipokutambulisha kwenye sini. Nilikuwa milionea maarufu nikiendesha magari na miliki mali, nilikuwa smart na nilikuwa mrembo. Unawaacha hawa wenye miaka 20 wanikosee heshima ili upate uchi wao, haina faida. Wewe ni Diamond, Unaweza kumpata yoyote bila kunihusisha mimi. Sasa hapa ndio utakonekti doti na kutambua kwamba jambo ambalo limemuibua Zari ni baada ya Fantana kuonekana akimuongelea. Fantana alikuwa kwenye hiyo sini amekaa na Diamond na wakiongelea mambo mbalimbali ikiwepo kumuongelea Zari, jambo ambalo Zari anadai kwamba amekosewa heshima na hajapenda hicho kitu. Na ndio maana Zari anaongeza kwa kuandika, anasema mimi ni mwanamke niliolewa sasa, na inaonyesha wazi kwamba hujakubaliana na ndoa yangu. Kumradhi, anasema mimi ni mwanamke niliolewa kwa sasa na inaonekana hukukubaliana na ndoa yangu, na show ukaamua kuhariri sehemu inayowafaa. Ni jambo la ajabu sana. Niliweka wazi kuwa nina mtu kwa sasa na siwezi kuwa na watoto na wewe. Netflix imeondoa hiyo sehemu. Jinsi kila malaya alivyojikomba kwa.